Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, miongoni mwa stories zingine kubwa leo ni story ya Tongwe Records. Wengi wetu tunaamini au tulikuwa tunaamini kwamba Tongwe Records ni studio ambayo walikuwa wanatengeneza especially R&B na hip hop sana, yaani ngoma fulani hivi ngumu nyeusi za dunia nzima, na this time wali take time off kutoka kwenye production ya muziki, wakarekebisha studio yao na kutengeneza studio ikawa bora zaidi ili waweze kufanya kazi nyingi zaidi.
Mhm. Two, yeah. Mhm. Yeah. Zaidi. Mhm.
So ukiacha matangazo na muziki wa hip hop na R&B, Binladen toka mwaka 2017 amekuwa akiboresha production ya Tongwe Records na amerudi na kusema kwamba kwa sasa wanatengeneza muziki wowote R&B, hip hop, Bongo Flava, muziki wa Singeli na muziki pia wa Injili.
Singeli.
Baada ya kufanya Usimsahau Mchizi ya Roma na Moni, watu wengi unakuta wananicheki mimi kwa sababu ya hip hop. Unajua mimi ni mzee wa hip hop kwa sababu ukiangalia kweli, kwa tathmini ile ndo beat kali ya hip hop kuanzia 2017 mpaka leo. Hakuna producer Tanzania aliyepiga beat kali ya hip hop kama ile mpaka leo, aliyefikia beat kali ya hip hop mpaka leo ninavyoongea na wewe leo kwenye E News. Hakuna, labda itokee kesho na kesho kutwa, lakini kuanzia 2017 mpaka leo hakuna producer aliyepiga beat kali ya hip hop iliyofunika ile Usimsahau Mchizi, kwa sababu imetumika katika background media nyingi, imefanyiwa cover sochi yani ni zaidi ya 50. Ni beat ambayo imetrend kuliko nyimbo, umeelewa? So ile Usimsahau Mchizi, ugumu ule hip hop ile unanifanya mpaka mimi mwenyewe this time watu ambao wana DM unakuta MC Black, Mani Jiwe, MC Kauzu, au sio? Wana fulani hivi ambao wanajali sana harakati kuliko payment. Kuna so ukimwambia akulipe kiasi kidogo kabisa cha chini kabisa, labda kumwambia akulipe shilingi 300,000 hawezi kukulipa. Na hiyo ni muonea huruma sana, yani kumsaidia 300,000 hawezi kulipa. So unafika kwa sasa utafika mzee. That's why tumeamua this time kuja na sound mpya, sound ya kuimba, nyimbo za kuimba, kuonyesha watu kwamba tuna uwezo wa kufanya miziki tofauti na hip hop. Maana hip hop pia sometimes kutoa milioni kukupa producer hivi. Bwana ninakulipa milioni 1 hii hapa. Ona kama vile mwana vipi yani kama vile mwana tumetoa hela nyingi sana, unajua eh? Lakini wasanii wa kuimba mtu anaweza kutoa mpaka milioni 2, milioni 3 kwa nyimbo moja, unajua eh? So manege hip hop wagumu sana, alafu yani kwenye swala la mpunga sio kizazi, alafu wachache sana.
Sio mziki wa kudili nao.
Tutapiga tu kwa mfano mwaka huu 2019 hip hop nitapiga 2 labda, lakini nyingi sana nyimbo za kuimba za biashara, nitaenda sana kwenye biashara. New Binladen, New Tongwe Records. Yeah.
Na maproducer wako wengi sana mzee baba, kuna kina Estukizi, kuna watu wengi, nikianza kuwataja hapa simalizi leo. Unataka kuniambia wao wote hawajaweza kufanya kile ambacho wewe umeshakifanya?
Kama kuna producer ambaye anabisha kwamba hakuna beat kali ya hip hop kuanzia 2017 iliyofikia Usimsahau Mchizi mpaka leo, ajifanye kama anajikuna. Narudia tena, kama kuna producer anayebisha kwamba hakuna beat kali ya hip hop, anayebisha kwamba hakuna beat kali ya hip hop iliyofikia Usimsahau Mchizi mpaka leo hii nafanya E News hapa, ajifanye kama anajikuna, kwa sababu nina uhakika ndo beat bora. Yani tukizungumzia kuanzia 2017, sizungumzii miaka mingine iliyopita, nazungumzia kuanzia 2017 mpaka leo hii, hakuna producer aliyepiga beat kali ya hip hop kama Usimsahau Mchizi, au alifunika Usimsahau Mchizi, hakuna. Labda kesho na kesho kutwa, lakini leo mimi mwenyewe ambaye nimetengeneza ile beat nimeshindwa kupiga beat kali nikafunika ile kwa sample ile ile moja ambayo nimekata. Wategemee vitu vikubwa zaidi, kazi nyingi tofauti na hip hop. I mean nyimbo za kuimba, singeli, sijui nini nini, Makila King of Lengwa.
Nakula hadi nyama chura ingawa na rasta kango inachosha. Tamani kusema inatosha na nawatosha hadi wasisite kusema mimi ndo kocha. Vijana upasahau nyumbani wakishapagawa na jiji, usimkere jirani akikunyima hifadhi ya friji. Kitaa kimeingia shetani, miustadhi nimetoka hiji, nauliza nimokoe nani? Kila mwamba anajiona.